المعطر الآذان والقرآن.
Kuelekea robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa hapa Tanzania tunawakilishwa na Simba na Yanga, na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Ndumbaro alitoa agizo kwa mashabiki wa soka hapa nchini kuto kuwapokea wageni na kuto kuwashangilia wageni pindi wanapocheza na Simba ama Yanga. Haji Sunday Manara yeye amekwenda mbali na agizo la mheshimiwa waziri. Je, amekwendaje mbali? Utaipata hapa habari yake. HTM News tunapewa nguvu na Said Aluminium ambao unaweza kuwapata kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Haji Sunday Manara ameshare video clip ikionyesha baadhi ya wachezaji wa Al Ahly ambao wanakuja kucheza na Tanzania hapa nyumbani Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wachezaji hao wakiwa wanasoma QU'RAAN, na tunajua sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu, tumezidisha kusoma QU'RAAN kwa wingi, na hapa wanaonekana wachezaji wa Al Ahly wakiwa wanasoma QU'RAAN. Haji Sunday Manara ameshare video hiyo na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: QU'RAAN inasoma kokote kule, mashallah. Tuache uoga, video hii haina uhusiano na chochote, sana sana ni kwa sababu ya huu mwezi wake QU'RAAN yenyewe ishashushwa mwezi wa Ramadhani. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara, yeye akiwatoa hofu, lakini akisema haina uhusiano wa yeye kuwasapoti wageni kama agizo la Mheshimiwa Dr. Ndumbaro lilivyotoka kuto kuwapokea wageni. Na Mheshimiwa Waziri alisema kama utavaa jezi ya wapinzani wa timu ambao wanacheza Simba ama Yanga, sharti uwe una pasipoti ya nje au pasipoti ya kusafiria pindi unapotoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.